Hali ya uchafu na uharibifu wa mazingira katika mkoa wa Katavi huchagizwa na mambo mbalimbali. Naomba niyataje baadhi. Jambo la kwanza, Mheshimiwa mgeni rasmi, na utatambua kwamba Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo ya kuwapanga wenzetu wafanyabiashara. Kwa hiyo bado pengine kuna maeneo ambayo wafanyabiashara bado hawajajipanga vizuri, kwa hiyo kunakuwa na biashara za kiholela. Hii inachangia sana miji mingi kutokuwa mizuri, kuanzia Manispaa ya Mpanda ambayo ndio makao makuu ya mkoa, lakini mpaka katika halmashauri zetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mambo mengine yanayochangia ni pamoja na tabia ya jamii ya kutupa ovyo taka katika maeneo yasiyostahili. Utaona hata leo Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati unafanya uzinduzi kwenye eneo la kufyeka na kupanda miti, umeidiriki kushiriki kuokota takataka katika maeneo mbalimbali. Hii inaashiria tunazalisha taka lakini wananchi wanazitupa ovyo ovyo katika maeneo mbalimbali, hivyo kuchafua miji yetu. Lakini tabia ya wananchi kutokupenda kufanya usafi, Mheshimiwa mgeni rasmi, na utaona katika maeneo mbalimbali manyasi yalivyo tamalaki kwenye viunga vyetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, elimu ndogo juu ya umuhimu wa usafi na utunzaji wa mazingira nayo imeendelea kuwa ni sehemu ya vikwazo vya kufanya maeneo yetu mengi yawe masafi. Usimamizi hafifu wa sheria za afya za usafi na mazingira. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunayo sheria ya afya mama ya jamii ya mwaka 2009 ambayo ndani yake kimsingi inatuelekeza namna gani maeneo mbalimbali ndani ya mkoa wako na halmashauri yanapaswa kusimamia swala zima la usafi. Nimezungumza habari ya uchache wa magari, lakini udhaifu vile vile nimeuzungumza katika eneo zima la sheria. Mheshimiwa mgeni rasmi, changamoto nyingine kubwa ambayo tunayo ndani ya mkoa ambayo inachangia sana uchafuzi wa mazingira ni kutokuwa na maeneo maalum ya kutupa maji taka. Hata sasa utaona maeneo mbalimbali katika mkoa wako tunazalisha uchafu kwenye vyoo vyetu.
Siku ya Alhamisi ya kila wiki itakuwa ni siku ya usafi kimkoa. Usafi ufanyike kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 3 asubuhi. Aidha, Jumamosi ya kila mwisho wa mwezi, kwa kuzingatia agizo la serikali, taasisi zote ziendelee na zoezi la usafi katika maeneo yao. Kila halmashauri kuainisha na kutenga maeneo kwa ajili ya miundombinu ya kutupia taka ngumu na maji taka. Idara ya mipango miji, tafadhali tekelezeni wajibu wenu. Kutenga katika bajeti za halmashauri ununuzi wa magari ya kusombea taka ngumu na maji taka. Kutenga vizimba pamoja na kuweka vifaa maalum vya kutunzia taka ngumu katika maeneo maalum.
Ile jiwe liko Dubai.
Kuanzia sasa, marufuku tabia ya baadhi ya madereva kuosha magari maeneo ya vyanzo vya maji, hasa mto Misunkumilo.
Si limepelekwa jiwe la kilo ngapi? Kubwa.
Mkuu wa wilaya ya Mpanda na mkurugenzi, tafadhali simamieni jambo hili, na mimi nimelipokea hapa hapa.